Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutana kwa zote za kimtandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Team Zari hapa imekuwa ni mengi kweli kweli hapa. Watu wakianza kumtupia lawama Diamond kwamba sasa Diamond anakuelekea sio kuzuri. Wanaamini Team Zari kwamba Diamond ametoka na Hamisa Mobetto wakaenda kukutania Dubai. Lakini hawajui kwamba Hamisa pia alikuwa Zanzibar, Diamond akawa ameenda Dubai ametangulia. Labda kama kweli Diamond alimtumia hata tiketi ya ndege akabidi aende Dubai, huwezi jua. Lakini pia watu wanasema kwamba jamani wamekutana tu, kwa sababu tukiangalia picha na videos zile Diamond hajapiga picha akiwa na Hamisa Mobetto kwamba amekumbatiana, hapana. Ila Hamisa ameonekana tu yupo na crew ile ambayo Diamond yupo nayo, ila hawajasogeleana kiasi kile kama ambavyo watu wanatafasiri. Kwa hiyo Team Zari wanaumia kweli kweli, wanasema kwamba Diamond hajawahi kujiheshimu, ndio maana Zari the Boss Lady ameamua kujitoa kwenye ile familia, kwa sababu mwanaume tabia yake haibadiliki, kila kukicha tabia ni ile ile. Amelogwa lakini bado tu hataki kuelewa. Inaonekana huyu mwanamke alishamfanyia vitu vikubwa sana, ndio maana Diamond huwa hataki kumwacha. Na kuna mmoja hapa amesema kwamba Diamond asingekuwa Mama Dangote basi angekuwa amesharudiana na Hamisa siku nyingi sana. Sema tu Mama Dangote ndo huwa anakuwa vile kizuizi kwa Diamond ili asiweze kuendelea na huyu mwanamke, la sivyo Diamond angekuwa ni mtu ambaye angekuwa kila siku anashinda na Hamisa Mobetto, asingekuwa Mama Dangote. Team Zari wenyewe waliposti tunakusema kwamba malaya ni malaya tu, hapo kipapake na pwita. Wanasema kwamba Diamond atalogwa sana. Diamond atalogwa sana, hii tabia yake ya kuchezea chezea wanawake. I knew, nilijua baada ya Zari kumpa ukweli wake atakwenda kumtafuta huyu malaya mdangaji kwa kuzani anamkomoa Zari. Akimrudia huyu mdangaji wake Zuchu akaya akijua kibarua kitaota nyasi. Kwamba huyu hapa anakuambia yeye alijua toka mwanzo kwamba endapo tu Zari atamwambia ukweli Diamond, basi Diamond ataamua kuondoka na kwenda kumtafuta Hamisa Mobetto. Na kisha mtafuta Hamisa Mobetto, basi ajue Zuchu naye pia nafasi yake imekwisha kabisa, maana Zuchu asivyo ndo anayemiliki huyo mwanaume, na kama anamiliki afu mwanaume ndo ana tabia za hivi, basi akaeka kujiandaa kabisa kwamba hana mwanaume pale na muda wowote anapigwa chini, kwa sababu Hamisa akishachukua nafasi anafanyaga kila kitu kuhakikisha yule mwanaume anakuwa wa kwake peke yake. Basi kwamba Zari sio shida zake, watajuana wenyewe. Muhimu ni kuweka mbali na wanaye asije akawaroga bure, maana yule kwa tunguli hata azae watoto 10 na Mondi, Zari hatataka undugu na watoto wake huyo, si alishamfuta kabisa, hana muda naye kabisa. Diamond ni mpumbavu tu, bado anatamani kuwa na huyu mwanamke. Wasema wala hajarudiwa, walikutana tu jamani, mtu acheni makasiriko. Wasema najua Zari sio shida zake, Diamond hajielewi. Kwa staili hii anazidi kuweka umbali na watoto wake, kwa sababu Zari hapendi kuona watoto wake wakirogwa. Huyu akaja mwambia kwamba Diamond huwa anamlala akiwa kwenye stress na mpenzi wake. Huyu ni mdangaji tu, yupo kazini bado anatafuta njia ya kukojolewa na Diamond. Anajua sasa hivi Diamond hayupo sawa na Zuchu, ndio maana kila akisikia Diamond yupo mahali na yeye anataka kujipitisha pale ili aweze kuonwa, Diamond amchukue. Basi jamani, huyu that woman, basi kwamba ataonea Insta tu inamtosha. Tunguli lady, you know who. Wasema hajielewi, naona safari hii mpaka mama yake hasapoti ujinga wake. Wasema Pugi huwa akianza kutoka na Diamond utajua tu. Yaani mwanamke anasema kiukweli ni kwamba anatembea na Diamond, ndio maana anakuwa na jeuri, anajikuta ni mwamba. Wasema kumbe unamjua yule hawezi kujificha, akianza kutoka tu na Diamond lazima atajulikana tu. Huwa anapatwa muhemko, utajua tu, hata interview zake utaelewa tu kuwa sasa hivi anatoka na Diamond. Kwa hiyo Team Zari wao wamesha confirm kwamba Hamisa kwa sasa anatoka na Diamond. Hawataki kuelewa kitu kingine, hawataki kuelewa kabisa. Wasema huwa simfollow Mie kama mtu simpendi siwezi kumfollow. Habari zinazomhusu nasikia kupitia akaunti za watu. Wasema kwamba hata mimi pia hivyo hivyo. Yani kwa kweli mwanamke akili hana. Diamond pia hajielewi. Mwanamke ambaye amekusababishia familia yako ukatengana nayo, lakini bado unaendelea kuwa naye kwa ajili ya nini kwanza? Unatafuta nini kwa mfano? Wasema Dubai moja hiyo. Wasema I don't, so kwamba but I don't see Papa with any woman. Wasema kwamba look at the picture, same people may be same table. Wasema I know Papa is the whole, but acha tuone, huenda tutakuwa tunamsingizia Diamond, acha tuone kwanza tujiridhishe, ndio tutakuja tuongee chochote. Wasema just last week she refused getting close to Diamond and her team wait for Mama Dangote. Wanasema kwamba they will be together thinking it will hurt Zari, but sorry for them, nobody cares about the two of them. Hakuna mtu yeyote ambaye anaumia kuhusiana na hiyo kurudiana kwao. Wanasema kwamba kaenda kutegesha mimba nyingine akifikiria raundi hii ya Zari Mondi inarudi, kumbe wenzie walikuwa wanaigiza tu. Sasa inakuwaje kuhusu yule bwana wake wanamwongelea yeye na mamake? Wasema hamna cha bwana wala nini. Wale wakiona Zari ana mtu na yeye anatangaza ana mtu, akiwa single na yeye yuko single. Huyu anataka sana arudi kuhusishwa kushare baby dad na Zari. Ndio maana nimesema atafanya juu chini ategeshe mimba ili Zari aonekane yupo chini kuliko yeye, maana ndo tabia zake za kutegesha mimba. Yaani kwa kweli mwanamke mimi nishaga mchoka kabisa. Wasema hey, wapi hii jamani na lini inampita jamani. Zuhura kazi anayo kweli kweli. Papa ni mdangaji wa kimataifa. Yaani Diamond hawezi kuacha tabia zake. Yaani kwa kweli inaniumiza mno. Nikiona hivi moyo wangu unapata makasiriko makubwa sana. Naumia sana, ila basi tu sina namna. Ila ningekuwa na uwezo wa kumtukana Diamond basi ningefanya hivyo. Ningekuwa na uwezo wa kumtukana Mondi basi ningefanya hivyo, maana tabia zake zimenishinda kwelikweli. Sasa utamtukania nini kwa mfano? Hana kosa huyu. Makosa sio ya kwake Diamond, makosa si ya kwake Diamond. Yeye kazi yake ni kuwapa burudani na mashabiki. Bwana mimi nisio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada tokea makingio unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. Chao.